Amezungumza kwenye Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 10 na 11. Amesema kwanza, amesema damu ya Yesu Kristo ni uhai, ni uhai wa mwili. Sababu kubwa ya kutumia damu ya Yesu Kristo katika Agano la Kale kwa mfano wa damu za wanyama kama sehemu ya fumbo ya damu ya Yesu Kristo, ile damu Mungu kusudi kubwa la kuambia wachinje na kumwaga damu katika madhabahu ilikuwa ni sehemu ya kuwakilisha uhai, lakini ilikuwa pia ni sehemu ya kupatanisha nafsi za watu na Mungu. Kwa hiyo damu itumika kwa ajili ya nini? Ya upatanisho. Ijapokuwa damu ya wanyama ilikuwa inafanywa mara kwa mara kila mwaka kwa sababu ilikuwa haina ukamilifu, ni mpaka ile ya Kristo Yesu alipokuja kuimwaga mara moja ambayo imekamilika, na alimwaga mara moja milele na milele. Ila za wanyama zilikuwa zinajirudia kila siku kwa sababu zilikuwa hazina udhaifu, hazijakamilika. Biblia inasema kwenye kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa 12 na 13 inasema zamani tulikuwa tumefarakana na Mungu, tulikuwa tumewekwa mbali na nani? Na Mungu. Lakini kwa damu yake Yesu Kristo, sisi tulikuwa mbali, kwa damu yake Yesu Kristo tumepatanishwa, tumewekwa karibu na Mungu. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo kazi iliyofanya kubwa ni kutuleta karibu na nani? Na Mungu. Wale waliokuwa mbali kwa damu ya Yesu Kristo, kwa kumwamini Yesu Kristo, yani kwa kuamini kazi kamilifu ya msalaba, imetuleta karibu na Mungu, imetupa access. Ndio maana Yesu Kristo alipofariki, alipokufa, alipotoa uhai wake saa 9 alasiri, baada ya kumwaga damu, kutoa uhai wake, pazia la hekalu likafanyaje? Likachanika, ikimaanisha kwamba sasa hivi yoyote atakayemwamini Yesu Kristo, kazi ya msalaba, atapatanishwa, atawekwa karibu na Mungu. Sio makuhani tu ndio wataruhusiwa kuingia patakatifu pa patakatifu, bali yoyote yule atakayemwamini Yesu Kristo, damu itampatanisha, itamweka karibu. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7 anasema katika yeye huyo, yani katika Yesu Kristo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawa sawa na wingi wa neema yake. Damu imetusamehe dhambi zetu, imetupa rehema na neema. Damu imetusamehe. Mara moja alimwaga, katika hiyo damu tumesamehewa dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia Mathayo 26 mstari wa 28 anasema damu ya Yesu Kristo ni kwa ajili ya masamaha, ilimwagwa au imemwagwa kwa ajili ya masamaha ya dhambi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7 anasema damu ya Yesu Kristo imetutakasa sisi kutoka kwenye kila aina ya dhambi. Imetutakasa mara moja pale tulipomwamini Yesu Kristo na kusema na kukiri kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tulipofanya kuwa ni wana wa Mungu, damu ya Yesu Kristo imetutakasa kwenye kila aina ya dhambi. Mtume Paulo anaandika kwa kanisa kwenye Warumi sura ya 5 mstari wa 11, anasema damu ya Yesu Kristo imetupatanisha sisi na Mungu, imetupatanisha, imetuweka karibu na Mungu. Ni kwa ajili ya upatanisho, masamaha ya dhambi, ondoleo la dhambi, kutuweka karibu tuliokuwa mbali na Mungu. Ndiyo kazi ya damu ya Yesu Kristo. Ila Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28 inasema damu ya Yesu Kristo, Mungu alitununua kwa damu yake yeye mwenyewe. Damu ya Yesu Kristo imefanyaje? Imetununua, imetupa sisi kufanyika watoto halali wa Mungu. Tumenunuliwa, imefanyika kuwa ni fedha. Uhai Kristo aliotoa imekuwa ni fedha kwa ajili ya kuzinunua nafsi zetu. Tunamilikiwa na Mungu, Tunamilikiwa na Kristo kwa sababu Mungu alitoa damu yake mwenyewe. Kristo Yesu alitoa damu yake mwenyewe kwa ajili yetu. Kwa hiyo matumizi ya damu ya Yesu Kristo sio kwamba mawazo yanapochafuka, moyo unapochafuka, basi tunakuwa tunaiita kama kimiminika kile itwapo leo, kwamba najifunika damu ya Yesu Kristo, najizungushia damu ya Yesu Kristo. Hapana. Kinachotakasa akili iliyonajisika au mawazo yaliyochafuka ni kweli ya neno la Mungu. Amesema kwenye Yohana sura ya 17 mstari wa 17, anasema watakase na ile kweli, neno lako ndio nini? Ndio kweli. Kinachotuweka huru dhidi ya makandamizo ya kitu fulani ni kweli ya Mungu. Yesu Kristo anawaambia Wayahudi, Mafarisayo na Masadukayo na waandishi kwenye Yohana sura ya 8, andika Yohana sura ya 8 mstari wa 32, anasema mtaijua kweli na hiyo kweli itafanyaje? Itaweka huru. Chochote ambacho mtu anachotembea nacho kinachomtesa na kumkandamiza, addiction ya namna yote ile, ndoto mbaya, mawazo mabaya yanayomjia mtu, na chochote kinachomnajisi mtu ndani ya moyo wake, akiondoke kwa kusema najinyunyiza kwa damu ya Yesu Kristo. Utaijua kweli, na katika hiyo kweli ya neno la Mungu ndio mtafanyaje? Mtakuwa huru. Watu wa Mungu wanaangamia sio kwa sababu hawaombi au hawamsifu Mungu na kumwabudu, ni kwa sababu wamekosa au wamepungukiwa nini? Maarifa ya Mungu. Ni maarifa ya Mungu peke yake yatakupa hekima ya kujua namna gani ya kuenda, ya kuingia na namna gani ya kufanyaje, ya kutoka. Ni maarifa ya Mungu itakupa hekima ya kujua namna gani ya kuzungumza na sehemu gani ya kunyamaza. Ni maarifa ya Mungu atakupa namna ya kuwachukulia wengine walioko mbele yako. Ni katika maarifa ya Mungu pekee. Yule mtu ambaye anasema zamani huyu mtu alikuwa amecharuka kweli, alikuwa ni mgomvi kweli, alikuwa ni muongeaji kweli, kwa nini leo haongei kama zamani? Kwa nini leo sio mgomvi kama zamani? Kwa nini leo hajacharuka kama zamani? Kwa sababu kuna kiwango cha kukua katika kweli na maarifa ya Mungu kimembadilisha. Mtume Paulo anaandika katika kanisa la Warumi, anasema kwenye Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili pale, especially mstari wa pili, anasema hali ya kubadilishwa, kubadilishwa nia, kubadilishwa mfumo wa dunia hii. Kinachotubadilisha ni nini? Ni maarifa ya Mungu. Tunaacha kuwaza na kuenenda kama zamani, tunaenenda kama vile neno la Mungu linavyosema.